Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa yetu ya kusoma Qur'ani transliteration. Tutasoma Qur'an kwa kutumia lugha ya Kiswahili cha Kiarabu chenye kusomeka. Alafu tutaangalia na tafsiri ya Qur'ani kwa Kiswahili. Alafu tutaangalia na kusoma kama ilivyo kutoka kwenye mushaf. Usisahau kusubscribe katika page yetu na kushare na wengine. Naam. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika peji hii tutaona hukumu ambazo zilizopo. Kutakuwa kuna hukumu za mad kama kuvuta kidogo, itakuwa imezungushiwa na kidoti hicho ukiona hicho, na kialama hichi hapo cha haraka, sehemu ambazo zinaweza kuvuta kwa sekunde 2 mpaka sekunde 2.5, na sehemu kama hicho cha orange maana yake kuvuta kwa muda walau sekunde 1 2 hivyo. Alafu kuna ghunna, alafu kuna haraka ambao ghunna itakuwa ni kwa haraka 2. Alafu kuna idghamu, kuchukua kitu kimoja kutia ndani ya kitu kingine, tafkhimu zile herufi nzito. Kama ukitaka kujua darasa ya hukumu kwa mapana, basi utanitafuta kwenye WhatsApp kwa namba zetu zile 0713225702, kodi ya Tanzania +255 0713225702. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'u qul a'u qul a'u qul a'udhu. Sio qul a'udhu. Wengi mnasema zu, sio zu. Hapa ni kanuni tu za uandishi. Kwa wenzetu kule lafudhi zao dhal hawezi kuitamka kama dhal, wasiazo ya za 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 za. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin, sio gasiki, ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Idha, usije ukasema za, idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Badilisha. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Naam. Kusoma kwa njia hiyo, alafu tutaangalia huku pembeni amekuandikia ili mradi uweze kufahamu, kwa yule asiyojua kabisa aweze kufahamu kwamba herufi hizi hapa zilipoandikwa maana yake nini. Letter Q inavyosemeka kama Q inasemeka kama qaf hivyo. Aha. Akakuonyesha tena uone hapo kwenye hizo A I U zile vowels. Sawa? Ndio hizi A I U vowels. Kuna short vowels na long vowels. A I U yani fatha, kasra na dhamma. Alafu kuna long vowels zile A I U ambazo tunaziita mad. Sawa? Aha, alafu kuna hizi au, kuna wa, ai, ya hizo. Naam. Tukienda kuangalia kusoma kwa Kiarabu, basi tutasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii herufi alishakuonesha kule inavyosomwa. Unaona eh?
Ukitaka soft copy ya mushafu huu wa Kiarabu na ule mushafu wa soft copy ambao upo kwenye leta za Kiswahili, sawa, na tafsiri hii ya Juzu Amma, zote unaweza kuniona kwenye WhatsApp, ukatuona kwenye WhatsApp kwa namba zetu tofauti zile, utamwambia admin atakupa utaratibu wa kutumiwa kwenye simu yako au kwenye email yako na mfano wa hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Naam. Katika darasa ya ahkamu tajwid kuna vitu kadhaa kule tulisoma. Dhamma inakuwa nini, kasra inakuwa nini. Mfano kama hichi kiherufi kama ziko wapi hizi herufi hapa, unaziona hizi hapa, hizi zinaitwa mad. Unavuta kwa muda wa sekunde 2, nafatha fathati, sawa, hivi herufi vidogo. Hukumu nyingine kama hizi shadda, ahkamu nun na mim zikiwa zina shadda, tunavuta kwa muda wa haraka mbili kwa kutia ghunna, na na na, sawa. Lakini fa zenyewe atutie ghunna ndefu kama hivyo, fa tutasema fa, sawa. Min sharri naffathati fil uqad, hivyo. Mwisho kabisa tusome kwa kuangalia kwa tafsiri ya Qur'ani ile ya Kiswahili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul, sema, a'udhu bi rabbil falaq, ninajikinga kwa Mola wa ulimwengu wote. Min sharri ma khalaqa. Naam, hapa imekosewa hii falaq, maana yake sio ulimwengu wote. Mola wa falaq. Falaq ni kuchomoza, kupambazuka, kukucha. Wafasiri wengi kama Ibn Abbas wanasema falaq ni alfajiri, yani mwangaza unapasua giza la usiku, mwangaza unaopasua giza la usiku. Kwa qul a'udhu bi rabbil falaq, sawa? Maana yake nini itakuwa? Sema, qul, sema, a'udhu bi rabbil, ninajilinda kwa Mola alfalaq wa alfajiri, mwenye kuleta nuru yani, sawa? Mwenye kuleta nuru. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ninajilinda kwa Mola wa alfajiri, yani mwenye kuleta nuru. Min sharri ma khalaqa, min sharri ma khalaqa, dhidi ya shari ya kila alichokiumba. Makhluq, khalaqa, kuumba, kila alichokiumba. Ma khalaqa, wa min sharri, wa min sharri, wengine wanasema min sharril, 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 hapana, hapa ni sharri ma, sharri ma, sawa. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya giza la usiku liingiapo, na dhidi ya shari ya giza linapoingia. Min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil uqad, na dhidi ya shari ya wachawi wanaopulizia mafundo, wachawi wanaopulizia mafundo. Nafathati, shari ya wachawi wanaopulizia mafundoni, sawa. Wa min sharri naffathati fil uqad, na shari ya wale wanaopulizia mafundoni, yani wakavunja mashikamano yaliyo baina ya watu. Wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya mwenye kijicho anapohusudu. Basi usisahau kusubscribe na kushare na kutusomea pia.